Muungano wa maaskofu wa kanisa Katoliki wameunga mkono hatua ya Rais Uhuru Kenyatta ya kupinga nyongeza ya mshahara ya viongozi ambao wamechaguliwa wakiwemo wabunge. Wakizungumza katika hafla ya 17 ya kumkumbuka kasisi wa kanisa Katoliki ambaye aliuawa katika mazingira yasiyoeleweka, Padri John Anthony Kaiser, askofu wa jimbo la Eldoret Cornelius Korir alisema mzozo wa mishahara ndio ambao uliochangia kuwepo kwa migomo ya wafanyikazi wa umma. Viongozi hao wa dini wanasema wanashangazwa kuwa hadi sasa hakuna ambaye aliyekamatwa kuhusiana na kifo cha kasisi huyo.
Tayari kuwa sadaka takatifu. And I'm so happy with Serem proposal for cutting the salary down. I hope what the president said, he meant it. Is to avoid strikes. We have lived from one strike to another. And all these things now, lack, there's nobody to serve our people. Like the strike that we have at the moment, strikes of nurses. Tangu lini Mwafrika anawacha mwingine anaangalia, analia, anataka kufa na kuacha? Tangu lini?
Wafugaji na baadhi ya wafanyi biashara kutoka kaunti ya Garissa wamepongeza Wizara ya Mazingira ya kupiga marufuku matumizi ya karatasi za plastiki kuanzia wiki ijayo.